It's a pleasure to see you.
Yes.
It's good to have you here. Mwanaisha, wewe uko pale State House, State House pale.
Naam.
Unajua uko karibu pale na power.
Ehe.
Wewe ukiwa naibu msemaji wa serikali.
Naam.
Sasa ni wale ambao wanasema kwa Kiingereza, si Kiingereza kidogo kinanilemea, lakini mtu ambaye yuko na information, because ile ofisi yako ni information.
Mawasiliano.
Mawasiliano.
Naam.
Uko katika ofisi ya mawasiliano. So unapokea mawasiliano chungu nzima yanayohusiana na serikali.
Kweli.
Mama, hivi ukiwa unapokea haya mawasiliano kila uchao, hivi ukweli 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 kabisa, hii safari ya Singapore ni ya ukweli ama ni chocha jamani?
Nakwambia hii safari ya Singapore
Na useme ukweli sasa. Toka kwa msemaji kidogo.
Nakwambia mimi kama Mkenya wa kawaida, safari ya Singapore iko na tunaelekea Singapore. Ukichelewa ni wewe.
Mwanaisha bwana. Mwanaisha bwana.
Ukichelewa ni wewe Mwakideu, wacha nikwambie basi.
Mamangu jamani. Hebu bwana, hebu wewe una hebu tuambie ukweli leo mama.
Mimi nataka nikupe mfano mmoja.
Wewe mtangazaji kama mimi.
Wajua safari ya Singapore sisi tunabebana mikoba yetu tukienda ni katika masuala ya ufanisi na maendeleo na ajenda kuu za kupanua taifa la Kenya kufika kiwango cha mataifa ambayo yameendelea kama yale mengine yaliyopo katika ulimwengu. Nitakupatia mfano mmoja tu. Maana si kule kwetu kuna mfano tunasema kama huna mfano chavu unacho. Kama huna mfano unaanguka ama unaangushwa. Nataka nikupe mfano wa Talanta Stadium. Talanta Stadium yetu hii. Unajua wanasema tuite Raila Odinga.
Naam.
Wengine wanasema tuite Jacom. Nafikiri Jacom iko na power zaidi.
Si tayari nafikiri ishaitwa Raila Odinga International Stadium.
Unaona ile stadium kubwa zaidi ya Singapore leo ya kitaifa iko na watu, ina uwezo wa kuweka watu 55,000.
Ndio.
Mchezo wa rugby, mpira na kuweza kuhost concert. Hii Talanta Stadium yetu ikikamilika, ambayo inakamilika mwaka huu, capacity ni 60,000. Kwa hivyo ishara ipo ya kwamba kama wamefanya hivi tunafanya bora hata zaidi.
Mwanaisha, unasema tu stadium ndo inatufanya tuone tunaenda Singapore.
Hiyo ni moja. Hiyo ni moja. Maana pili, wacha nikupatie mfano wa barabara.
Pili.
Sasa ukitembea Kenya ni construction site. Singapore barabara zao ni za kisasa. Zimejengwa teknolojia ya kisasa. Hakuna barabara za mavumbi hapa na pale. Kwa miaka 60 sisi tumekuwa tukihangaika.
Kweli.
Kuna baadhi ya Wakenya kule kwetu hawajaona barabara ya lami au hata ile ya murram. Lakini hii leo ukiingia jijini Nairobi, ukiingia katika kaunti zetu ikiwemo ya Mombasa, ikiwemo hapa Nairobi, ikiwemo Nyeri, ikiwemo maeneo ya Kakamega, unaona barabara zinajengwa. Na sio barabara tu, barabara za kisasa.
Ndio.
Huo ni mfano hai ambao waliotangulia, wazee wetu waliotangulia walikuwa na ndoto tu kama hiyo.
Ndio.
Hivi sasa inaonekana. Masuala ya universal health coverage. Singapore ukifika, taifa lile liko na watu saizi milioni 6.1. Kaunti ya Nairobi ni milioni 5.9. Kenya nzima ni milioni around zaidi ya milioni 53 kuendelea. Hii Taifa Care yetu, ukiangalia vile Singapore iliweza kutekeleza yake, ndio Kenya imeweza kutekeleza yake. Maana walikuwa wanachukua mgao kidogo kutoka katika mishahara ya wafanyikazi na waajiriwa kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma zao za afya. Sisi Kenya kwa chini ya miaka miwili tumeweza kuhakikisha kwamba zaidi ya milioni ya Wakenya milioni 28 wamesajiliwa na wakienda hospitali wanapata yale matibabu. Unajua changamoto zipo, lakini Singapore ile iliyosimama hivi sasa miaka 60 iliyopita ilikuwa pale Kenya ilikuwa. Hatuwezi tena kukaa na kungojea ati mwingine aje atufanyie. Ni nani? Masuala ya affordable housing. Vile vile Kenya inachukua mgao kidogo kutoka katika mishahara kuhakikisha kwamba inajenga nyumba za kisasa katika miji na vitongoji duni, kuhakikisha kwamba inapata taswira nzuri, hakuna uhaba wa nyumba, watoto wetu wanakuwa katika mandhari ya kupendeza. Singapore imefanya vile vile. Hivi sasa tumefikia nyumba 230,000.
So far 230,000.
So the foundation is there. Kabla hujaanza mbio lazima waganye na nini? Na mguu ama nyonga ukipenda. Kwa hivyo kama Singapore iliweza, ilianza na block moja na hii leo tatizo la uhaba wa nyumba imekamilika. Sisi wa Kenya ni kina nani tusifanye?
Lakini Mwashumbe ndugu yangu anapenda kusema changamoto moja ambayo labda itatukwaza katika safari yetu ya Singapore, na anapenda kusema, na nataka nimnukuu leo, nafikiri anasikiliza redio, kwamba mmojawapo kulingana na utafiti wake, alikuwa anafanya utafiti wake tu mtandaoni kuona how did Singapore get to where it was, because all of us were at the same place.
Yes, miaka 60 iliyopita.
Miaka 60 iliyopita tulikuwa sote katika level moja.
Naam.
Akawa anaangalia mtandaoni pale, anasema moja wapo wa sababu kuu ambazo zilifanya Singapore ikasonga ikaenda paka ikawa Singapore ni kwamba wao wenyewe walijiambia kama taifa, liwe liwalo,
Naam. Naam. Lazima tusonge.
Wacha kumaliza nawe, kwani ulikuwa tulipokuwa na Mwashumbe hapa? Wanaisha Chidzuga, unajua msemaji unapenda kusema. Ndio maana umewekwa hiyo ofisi.
Liwe liwalo.
Walisema Singapore liwe liwalo, lazima wamalize ufisadi.
Na. Naam.
Zero tolerance against corruption. So kwanza kabisa wakasema kwamba tunafunika kapu letu matundu yote, ndo tukiweka haitoki.
Naam. Naam.
Kama ni ndoo, tumeziba mashimo yote, tukijaza maji hayamwagiki hata tone.
Mifereji yote. Naam. Kama ni mfereji, Kama ni mfereji umekaza kabisa.
Sisi hapa hatujaziba, bado tuko na changamoto ya ufisadi, na tunaongelea hii Singapore, na hata hatusikii serikali ikisema kuhusiana na jinsi ambavyo ina nia.
Naam. Naam.
Hata yani naongelea uongozi katika serikali, haujaongelea wala haujaonesha nia. Juzi nikamsikia mshauri mkuu ambaye ni mshauri mkuu wa kiuchumi katika afisi yake Rais David Ndii akisema kwamba tutafika mpaka Singapore, tutatransform nchi yetu economically, walakin tutaiwacha na ule ule ufisadi tulioupata.
Naam. Naam.
Huyo ni David Ndii. Kisha baada ya muda mchache kidogo nikamsikia chairman wa KRA Bwana Muriithi akasema kwamba watu wengi wanasema oh, ufisadi ufisadi, msipomaliza tutaendelea. Akasema no, si lazima bwana kuendelea, tutaendelea kama taifa, ufisadi uwepo usikuwepo, usipokuwepo. So does it mean that are we giving up completely on corruption? Are we saying that twende tu twende twendete na ufisadi wetu mpaka tufike, ama what are we saying?
Wajua vita dhidi ya ufisadi, Mwakideu, si vita vya serikali ama maafisa katika serikali peke yao.
Naam.
Hata sisi Wakenya wenyewe tuko na jukumu la kukabiliana na ufisadi moja kwa moja iwapo tunatarajia kuwafikia malengo ya 100% kama vile Singapore ilivyofikia. Lakini changamoto moja ni kwamba wanaotekeleza ufisadi huu ni kina nani?
Ndio.
Ni baadhi yetu sisi Wakenya wenyewe. Lakini kisingizio tunajificha nyuma ya serikali. Sisi kama serikali tumeweka mikakati ya kutosha na bado tutaendelea kuweka mikakati, kuweka sheria kuhakikisha kwamba tunaziba yale mashimo ambayo yanatoa nafasi ya Wakenya kuwa baadhi ya Wakenya wasiopenda maendeleo kutumia fursa hiyo kwa ufisadi, kujitajirisha. Nitakupa mfano mmoja. Mwaka jana tulizindua mpango wa EG procurement. Inahakikisha nini EG procurement? Ya kwamba Si county, national government.
Ile ya county government.
Ya kwamba huduma zote za serikali za zabuni, kama ni supplies, unapitia mfumo wa kisasa wa teknolojia kupitia EG procurement, ya kwamba hakuna pesa inatembea hapa na hapa, sijui makaratasi yameng'olewa, sijui tenda yako, document yako haijafika na ile ulifikisha, ama uende mwenye kamati fulani, mjue mwenye kamati ni nani, akupatie tendo baada ya kumpatia kidogo.
National government. Yeah.
Hiyo ni hatua moja kukabiliana na nini?
Yeah.
Na ufisadi.
Okay.
Hatua ya pili, tumetumia teknolojia huduma nyingi za serikali 22,000 kupitia eCitizen zinakwenda moja kwa moja bila kupeana pesa kwa mkono. Maana ufisadi mwingi ni masuala ya kubadilishana pesa kwa mkono katikati.
Kuna kuwa na mtu katikati pale, broker.
Alafu tumewekeza fedha zaidi, fedha nyingi
Kama kwa mfano saizi nikitaka tu na driving license, sasa hakuna broker katikati, naingia kwa Citizen yangu napata tu driving license yangu, tunamalizana.
kwa mitandao unamalizana. Hiyo ni njia moja ya kupambana na ufisadi.
Okay.
Ukiangalia sheria zetu tumeweza kuziweka nguvu zaidi. Institution zetu, EACC, idara ya mahakama, tumewapatia fedha na nguvu zaidi kutekeleza wajibu wao, ikiwemo kuajiri maafisa wa polisi. Lakini hiyo haitoshi. Maana nitakupatia mfano mmoja. Tunasherehekea sana tukiona afisa wa trafiki ameshikwa akipokea shilingi 50. Tunalalamika. Lakini mbona hatujauliza mbona yule aliyetoa shilingi 50 hajashikwa? Alikuwa anakwepa nini? Alikuwa anaficha nini ili atoe shilingi 50 asikamatwe? Kwa hivyo vita dhidi ya ufisadi, sisi kama Wakenya lazima tuamue kama vile Singapore iliamua ya kwamba tutaanza kushika kila mtu kibinafsi kwa matendo yake.
Lakini si lazima kuna dereva, Mwanaisha Chidzuga jamani, msemaji wa serikali.
Dereva ndio maana dereva ndio sasa dereva ni rais wa taifa letu la Kenya William Samoei Ruto.
Kuna dereva.
Maana hizo sheria zote, mikakati yote tumefanya inapita kupitia kwake na bunge letu na maafisa wahusika. Lakini sheria ni sheria tu, kama hatujashirikiana na yeye kutekeleza, hata akaweka sheria ngapi, ukiamua unatoa shilingi 50 na unajua sheria utakamatwa, hatutashinda hivi vita. Kwa hivyo ni sisi Wakenya tujiite mkutano, tuchague viongozi wenye kustahili kushika zile nyadhifa za uongozi hapa nchini, na si nyadhifa ya kisiasa peke yake. Hata yule procurement officer, Mwenyekiti wa kamati, unaona, mfanyikazi wa idara aidha ni ya kibinafsi au ya serikali, kama kazi yako ni kupitisha shughuli hapa na pale, usiwe mfisadi ili uwe mfano.
Naam.
Say no to corruption. Huo msemo umekuwa ukiimbwa kila siku katika masuala ya ajira.
Alright.
Tusikubali. Mimi sasa mwanangu sasa kwa mfano nataka apate kazi. Sasa badala ya kumwambia mwanangu pambana kama wengine, mimi nami niko mstari wa mbele, naenda kumjua chairman wa kamitini na ni nani, na mkatia chake mbele kwa mbele. Hatuwezi kusema ati serikali imeshindwa ama nia haipo.
Ndio.
Nia ipo, lakini wanaotekeleza ufisadi huu ni kina nani? So tuwafuate mmoja mmoja. Angalia sheria ya Singapore, masuala ya ufisadi hawachezi. Utasikia mtu amesema ati serikali imehusika. Mwakideu, kama ni wewe tunakamata kama wewe. Kama ni kunyongwa utanyongwa kama wewe, kama sheria inayosema. So we need to do more as a country. Tujiite mkutano, tuache kupeana. Maana kama hakuna cha kupeana, wakupokea atapokea nini? Lakini iwapo wewe huna driving license kwa mfano, umekamatwa, badala ya kusema nipe dakika 2 ama niende kotini nikashtakiwe alafu nikatafute nini driving license yangu, unasema no, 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 chukua hizi kidogo niachilie niende natafuta kesho.
Naam.
We will never win this war. Kwa hivyo kama ufisadi upo, lakini tuamue, maana maendeleo ya taifa la Kenya lazima yaendelee. Maana wafisadi wanatumia that loophole ya kwamba ufisadi upo, kwa hivyo tusiendelee Kenya. No, tutaendelea, lakini tujiteni mkutano. We Kenyans must make a decision.
Alright. Kuna swala
Maana masuala ya SHA tuli make a decision, sasa Wakenya wanapata matibabu. Kwa hivyo vile tumefanya maamuzi ya affordable housing, maamuzi ya huduma bora za afya, maamuzi ya kufanya kilimo bora, kuelimisha watoto wetu, uongozi, tufanye uamuzi kama huo katika masuala ya vita dhidi ya ufisadi.
Yes. Nataka tuende kwako. Vitabu havipo shuleni, wazazi wanateseka kupeleka watoto shuleni, karo hawana, madarasa ya kutosha hayapo ya grade 10, laboratories za kutosha hazipo.
Changamoto kwa shuleni.
Anauliza Singapore gani tunaelekea? Mnamjibu namna gani? Maanake hata ukiangalia viongozi wa upinzani wamekuwa wakiliongelea hili kwamba matatizo ya nchi kwa sasa hivi ni mengi mno kiasi cha kuongelea mambo ya Singapore.
Naam.
Sijui unaliongeleaje hili swala?
Wajua watu wanasema mgala muue na haki yake umpatie.
Ndio.
Kwa sababu tulipochukua hatamu za uongozi, kuna baadhi ya masuala katika sekta ya elimu tulikutana nayo ilikuwa na changamoto chungu nzima.
Okay.
Mwaka huu hivi tunavyozungumza tayari tumeshapeana fedha za kwenda katika shule inaitwa capitation.
Ndio.
Mabilioni ya pesa tumepeana na zimefika katika shule. Vitabu vile vile vilikuwa kuna uhaba wa vitabu, tumelipa wale ambao wanatengeneza wanachapisha vitabu na vimepelekwa katika shule zile.
Ndio.
Lakini masuala ya elimu hapa nchini ni ushirikiano kati ya serikali kuu na wananchi na wazazi. Sisi serikali tumefanya kipande chetu. Kwa hivyo pale mzazi amebakia na afanye kipande chake. Hata vile vitabu, kuna vitabu vinapeanwa na serikali na kuna vitabu lazima mzazi mwenyewe awajibike apeane. Kwa hivyo tukisema kwamba ati hakuna kitu tumefanya, nadhani madai hayo hayana ukweli wote. Of course we need to do more. Hata mimi ningependa mzazi asimamiwe 100 kwa 100. Lakini ndio hatua tunapiga, tumefanya pale tumefika. It is a strong foundation. So ni kujiuliza tutafikia vipi tuwe tunasimamia elimu ya Kenya kwa kila mtu 100 kwa 100.
Naam.
Amezungumzia masuala ya vita dhidi ya ufisadi, ya kwamba wabunge, kuna baadhi ya magavana waliokuwa katika mamlaka wamepelekwa mahakamani. Kuna baadhi ya maafisa wakuu ndani ya serikali walipelekwa mahakamani, wengine wakaachishwa kazi.
Ndio.
Na sidhani kama kuna mahali mtu amepatikana na hatia ya kuhusika na ufisadi akaachiliwa kwa sababu alikuwa mwandani ama alikuwa akifanya kazi katika afisi ya rais. Lakini masuala ya uongozi na vita dhidi ya ufisadi, wabunge wanachaguliwa na kina nani? Maseneta wanachaguliwa na kina nani? Magavana wanachaguliwa na kina nani? Ni sisi Wakenya wenyewe tunawapigia kura. Kwa hivyo iwapo utachagua mtu ambaye hana maadili mema kwa sababu alikupatia 1000 ama alikupatia 2000 ukampigia kura, akiingia katika nafasi ile atatafuta mbinu ya kuregesha nini? Hela yake. Kwa hivyo sisi Wakenya wenyewe tujiangalie, viongozi wanaopatia nafasi hizi ni waadilifu? Je, wanapenda maendeleo ya taifa au wanajiangalia maslahi yao ya tumbo lao? Maana hata rais akasema leo, mimi ukikamatwa, ukihusika na madai ya ufisadi uko peke yako, na ameshalisema hilo. Je, inazuia Mkenya kuendeleza ufisadi yeye mwenyewe katika nafasi zake binafsi?
So nani ambaye anatuangusha katika vita dhidi ya ufisadi? Manake kweli kumekuwa na mashtaka kama alivyosema Uncle Steve mchoraji pale hadi mahakamani, lakini kutoka mahakamani wanaachiliwa, na kuna picha ambayo Wakenya wako nayo kwamba jamani, ameachiliwa vipi huyu?
Na wakafikishwa hadi mahakamani.
Na Wakenya wanaona kwamba kweli huyu alikuwa, yani kulingana na hadithi mitandaoni, vyombo vya habari vikiangalia pale, hii ni kesi ya ufisadi.
Wajua sheria kesi kuafikiwa na mtu kuhukumiwa.
So yani kama mpaka leo hii nafikiri jambo ambalo Mwanaisha Chidzuga ambalo labda namuelewa Uncle Steve ni kwamba Ana imani kwamba kwanza kabisa kuna ufisadi nchini.
Ngoja nikupatie ile process. Naam.
Na ana imani kwamba pesa zinaibiwa kuanzia chini mpaka juu. Alafu shida ni kwamba hajaona hata mtu mmoja akiwa nyundo imepigwa mahakamani, huyu ameshtakiwa na ni mtu mzito na yuko ndani. Nafikiri hapo ndo Wakenya wengi huwa wanasema kwamba wale wanaoiba mamilioni au mabilioni ya pesa huwa katu hawatawahi kushtakiwa.
Nadhani Mwakideu, nafikiri Mwakideu hapo kidogo hatusemi ukweli, maana wako maafisa mwaka jana yote uliona maafisa waliohusika na ubadhirifu wa fedha katika SHA, Taifa Care, walipelekwa mahakamani.
Nani ambaye anaangusha hiyo? No, kushikwa, kupelekwa jela.
Kushikwa na unajua kupelekwa jela mpaka hukumu iwe imetolewa.
Naam. Ndio hiyo ambayo Wakenya wanasema.
Sasa hukumu ile, ule judge anategemea nini? Sheria lazima ifuate mkondo.
Ndio.
Ushahidi.
Ndio.
Ushahidi si wa kusema, ni kuthibitisha.
Ndio. Ndio.
Iwapo wewe una ushahidi, kwa mfano Mwakideu, ya kwamba mtu fulani amehusika na ushahidi, lakini ile siku amepelekwa mahakamani, mnaambiwa wale wenye ushahidi waje watoe ushahidi, hamuonekani.
Ndio.
Hiyo kesi itasimama kweli?
Ndo nauliza ni nani ambaye anaangusha hivi vita dhidi ya ufisadi?
Haianguki. Kesi kusimama ni sisi lazima tushirikiane. Usiseme yule ni mfisadi na ukiambiwa utoe ushahidi huende kutoa ushahidi. Useme yule ni kuna ufisadi, lakini wewe mwenyewe upande mwingine unachangia katika ufisadi ule, kwa sababu unatoa shilingi 50 au umeonwa kando ukaambiwa usifike mahakamani kesho, chukua shilingi 100,000, unachukua unatulia. Useme yule ni mfisadi, ila hali sisi wenyewe tunavunja sheria katika njia moja au nyingine. Maana sheria zipo, tumeweka nguvu zaidi katika idara ya mahakama. Majaji wa taifa la Kenya wana uhuru wa kufanya maamuzi yao. Maafisa wa mahakama, maafisa wa polisi hawazuiliwi kufanya uchunguzi wao.
Haya.
Lakini kabla tufike mahakamani, mbona tuamue kuhusika sisi kama Wakenya na ufisadi?
Anasema ili la Singapore ambalo lilipelekwa mpaka bungeni na bunge wakapitisha, wakaliunga mkono, na kuna bajeti ya karibu trilioni 5, trilioni 5.
Naam. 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 Trilioni 5.
Na sasa hivi Mwanaisha Chidzuga, rais atamu yake inaelekea kufika ya kwanza ile inaelekea kufika ukingoni 2027, arudi kwa mwananchi, aidha achaguliwe ama mwananchi amwangushe.
Naam. Ya kwanza, naam.
Swali ambalo najiuliza, ikiwa yeye ameanzisha mradi wa kwenda Singapore, kwa mfano Kibaki alianzisha mradi wa 2030. 2030 nayo inakaribia. Sijui kama Singapore inaingiliana na 2030 ama Singapore imewachana na 2030 kabisa. So akimaliza hatamu yake, ikiwa atachaguliwa tena, hatamu yake itamalizika 2032. Akimaliza, is it going to be passed on ama itakuwa ni historia ya Vision 2030, kila rais na vision yake? Ruto naye Singapore, atakayeingia baadaye aseme ni Japan, atakayeingia tena aseme ni Amerika.
Kanan.
Pesa ya mwananchi nayo ndio hiyo inazidi kwenda.
Na wajua mimi muhimu, kila kitu ni msingi. Hata haya masuala ambayo tunasherehekea hivi sasa, ambayo tunavuna hivi sasa, yalianza katika ndoto ya kiongozi. Kibaki alikuwa na ndoto yake ya Vision 2030. Ndio ilikuwa msingi wa haya mambo yote ambayo tunafanya hivi sasa. Maana mengi mengine alitekeleza, mengine akashindwa kutekeleza. Sasa mimi mwanzo nina imani ya kwamba Rais William Ruto atapatiwa awamu ya pili na Wakenya kutokana na utendakazi wake na sera zake na mifano ambayo Wakenya kila kukicha wanaiona imekuwa hai, inaonekana. Kwa sababu gani anasema hivyo? Ili kutoa ile hofu ya kwamba baadhi ya sera ambazo tunasema za Singapore pengine rais asipokuwa hazitafanyika. Affordable housing iko katika sheria ya Kenya. Kikatiba, haki makao mema ni haki ya kimsingi. What we have done is to make that dream, that vision a reality. Kwa hivyo hata yule anayekuja katika mamlaka 2032, sidhani kama atakuwa na nia kwamba Wakenya warudie mitaa mabanda.
All right.
Atajaribu kuendeleza ndoto ile, maana ni ndoto bora yenye mafanikio. Maana si nyumba peke yake makao, imetoa ajira. Ni kiongozi nani ambaye hatataka kukumbukwa kwa kutoa nafasi za ajira? Masuala ya barabara, Kenya inahitaji barabara. Kwa miaka 60 tumekuwa tukiimba hizo nyimbo ya kwamba mbona barabara zetu ni mbaya, mbona ni duni, mbona hazina lami, mbona hazina murram. Hivi sasa Rais Ruto amekuwa jasiri kusema kwamba nitatafuta zile hela kuhakikisha kwamba ndoto ile inatimia. Kwa hivyo hata yule mwingine tumewafungua Wakenya macho.
Infrastructure fund.
Wakenya sasa wanajua thamani ya uongozi, thamani ya kwamba kama unataka urais, unataka kuwa kiongozi, ukitoa ahadi tekeleza. Kwa hivyo si ati ndoto hii itakufa ama itafifia Rais Ruto akitoka mamlakani. Ndoto hii ya better, it is a foundation kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Final say, Mwanaisha Chidzuga.
Nakuhakikishia Wakenya kwamba hauhitaji Rais Ruto kuwa eneo lako ndio upate maendeleo. Rais Ruto akija maeneo yenu ni kupiga pondo na kupatia msukumo zaidi kuhakikisha kwamba ile mpango ama ombi la maendeleo ambalo kwa mmeomba kupitia viongozi wenu linatekelezwa.
Ndio.
Lakini safari hii ya Singapore, mimi nawasihi Wakenya, tumetoka mbali.
Tumekuwa tukiota kwa miaka 60. Hatimaye taifa la Kenya tumepata mtu mmoja jasiri ambaye amesema nitachukua moja kupigania team taifa la Kenya, naye ni Rais William Samoei Ruto. Tunahitaji ni kwamba tushirikiane, tulipe ushuru, tusupport hii ajenda ya kwamba Kenya inahitaji kuwa bora zaidi. Taifa la Kenya surely ni aibu ikiwa kufikia sasa bado tunaishi katika mitaa duni, kufikia sasa bado tuna struggle na masuala ya elimu, kufikia sasa bado tuna struggle na masuala ya chakula, lakini hii better agenda ndiyo msingi wa kuleta ufanisi na maendeleo taifa Kenya. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tushirikiane. Maana Ruto ni mmoja tu peke yake, ndoto hii hawezi kuafikia. Tuwe na imani, safari ndefu huanza na hatua moja. Miaka 60 iliyopita Singapore ilikuwa pale Kenya ilikuwa, wakaamini, wakajituma na kutekeleza. Kama wao waliweza, je, sisi tutashindwa vipi kuelekea Singapore ili watoto wetu siku moja waseme, ah, jamani, nawashukuru wazazi wangu na uongozi uliotangulia kunipa hii ajenda ya Kenya kuelekea Singapore.